Kwingineko, timu ya wanaume ya mpira wa hoki ya Wazalendo ililemea timu ya University of Eldoret Mnes mabao 4-0 kwenye mechi ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa Secunion hapa jijini Nairobi. Matthew Momanyi alifungia timu hiyo mabao mawili na kuwasaidia kushinda mechi hiyo. Tazama.
Ya mechi za leo kucheleweshwa kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapa jijini Nairobi, Wazalendo ilichukua uongozi kwa dakika ya kwanza ya mchezo huo kupitia mchezaji Matthew Momanyi. Wazalendo waliendelea kuonyesha azma yao ya kushinda mechi hiyo na kupata la pili kupitia mchezaji Momanyi, kipindi cha kwanza kikamilika hivyo.
We've taken a lot of lessons and we desire to go back to the drawing board and do what we do best in UAE.
Michael Mboya aliongeza la tatu kwenye dakika 49 huku University of Eldoret ikionekana kusuasua.
We tried something new for our team and gave us results. We are looking at, because the season is already gone, we are looking at rebuilding the team.
Basil Ongocho alifungia Wazalendo la nne na la ushindi akiwahakikishia ushindi.
The game was good. We won the game. We dominated. We played to instructions. A few things we need to improve on. I was not happy with the turnovers. We lost the ball. Unforced. We had those unforced errors most of the time. But basically, it was a must-win game for us because we are not in a good standing. Weather wasn't very good, but I mean, it was bad for everybody. But I'm happy with the result.
Kwenye mechi za wanawake, bao la dakika ya 55 la Grace Onyimbo liliwahakikishia MSC ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Blazers.
I think the boys played very well. They enjoyed themselves. For us, this was our first season in the Premier League. It's a learning experience. We've conceded 4 goals, but I think the boys enjoyed themselves. And we are looking forward to the next matches and hope that the boys will grow from this.
Mechi za ligi hiyo zinatarajiwa kuendelea kesho.